Bahari wanakwenda kupokea ufunguzi wa wiki ya Simba Day. Nyinyi wazee mnazungumza lipi?
Hilo neno kubwa sana hilo. Kwa lugha yangu mimi ya kabila langu, neno kubwa sana hilo.
Ubaya ubwela.
Mtu akikwambia hivyo, basi pale mtaani lazima ujitahadhari.
Utafute njia yako ya kupita.
Ujiandae. Kwa mfano mtoto wangu katoka Amerika au katoka London au katoka USA au katoka Russia, alafu anarudi, nyinyi mlikuwa mnaninyanyasa pale, huyu hana chochote hivi na hivi, siku zote anakuja kuomba omba dagaa na nini, anakopa tu madeni.
Kibu hiyo sasa.
Sasa karudi dogo, katoka juu huko na bahati sio mbaya kaja kanipa kipukapuka kwanza.
Yuko vizuri.
Na mimi nafungua mlango na acha Vicenti
Hivyo Vicenti sasa.
Kibati
kaniletea kipukapuka cha kutembelea.
miguu minne
Miguu minne. Kipukapuka.
Sasa hapo ndo mimi nawaambia sasa ubaya ubwela. Nazunguka mtaani nawaambia ubaya ubwela, mziki mkubwa honi nyingi.
Matope juu anakutana nayo.
Si umeelewa? Hiyo ndio inakuwa hivyo. Yaani Mzaramo ananongwa ujue, ukimsikia amekwambia neno hilo Mzaramo, oh.
unalo.
Hatari.
Hey. Nongwa yake kubwa sana.
Kaguna hapo. We mzee
Sasa mimi sielewi yule mtoto yule Makonde sijui.
Yule Makonde.
Sasa neno hili kalipata wapi?
Sasa mbona najua.
Sema labda inawezekana yule bwana kwa sababu kasoma yule mpaka chuo kafika katika mambo ya uandishi.
Ndio.
Mwalimu wake alikuwa Ndumbaro. Chuo kikuu pale mwalimu wake alikuwa Ndumbaro.
Waziri wa michezo, mwanasheria aliyebobea
Naam. Ndio alikuwa mwalimu wake. Sasa inawezekana pengine kadukua kule.
Kapekenyua kaona ubaya ubwela.
Kapekenyua akaona ili neno hili la ubaya ubwela hili.
Udugu umara.
Ndugu mara hiyo. Yaani ukisikia hivyo tena, wajua sisi waga hata kwenye ngoma zetu za Kizaramo tunapopiga alfajiri ile, basi waga nyimbo hizo zinaingia.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, oh mwanangu kakua. Hapo tena shughuli watu hapo wanapita, yani kila mtu anachukua mikoko ya ugali, anachukua anavaa, basi oh mwanangu kakua. Mtu anadede, oh mwanangu kakua.
anachechema. Wewe jamaa unastuka, unastuka.
Ubaya ubwela, oh mwanangu, hatari.
Mzee Masatu, umejipanga vipi?
Naam.
Simba Day ndio hii hapo, wiki inaanza
Niwahusie na kuwaasa wana Simba wote Tanzania na Afrika duniani kwa ujumla. Tumebakiwa kama na wiki moja na siku chache tuweze kufanya starehe yetu, na hilo ndio jambo letu. Na nafikiri sisi ndio waanzilishi, na pia tutafute visendi kidogo kwa ajili ya kujipamba.
Sisi ndio waanzilishi.
Ni siku ya sikukuu. Jezi nafikiri mpaka 23 mtoko wa Simba unaweza ukapatikana.
Mtoko wa Simba Day.
Unanielewa? Tunasubiri msemaji atuambie kwamba hiyo jezi anakwenda kuitangazia wapi na bwana Sunderland, one Sunderland, tujue mambo yanapofanyika.
Morogoro. Uzinduzi Morogoro.
Lakini kikubwa ni kwamba watoto tujiandae, ndio siku yetu
Uzinduzi utafanyika Morogoro bwana.
wa jezi
Yaani uzinduzi wenyewe wa siku ya Simba rasmi unakwenda kufanyika Morogoro.
wa Simba ndio rasmi. Basi jambo jema na tuko pamoja.
Utakwenda? Maana ni treni hapo inafanya kazi ya umeme. Saa moja.
Hii tumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ameturahisishia kuiona Morogoro kama Kibaha. Ukiacha kwenda Morogoro unafanya makusudi. Bei rahisi 13,000. Wala rahisi kabisa. Unaweza kuchukua tiketi yako ya kwenda, unakwenda kuchukua tiketi yako ya kwenda na kurudi bila shida aina yoyote, tuende. Kwa hiyo tuko pamoja. Ni kwamba hiyo ndio siku yetu. Hiyo ndio siku yetu. Na sisi hapa kama kawaida yetu pia tusijiji tukajisahau, tutengeneze swala kama kawaida yetu, tuwatembelee ndugu zetu mayatima, ndio utaratibu wa station. Lakini jambo kwa sababu litaanzishwa Jumaa, itafunguliwa Morogoro Jumatatu, Jumaa ngapi? Jumanne tarehe 23. Si ndio? Tarehe 23 ama 24. Nielewa? Na sisi tuendelee nao kama kawaida, tutatoa damu kama kawaida yetu, kazi za kijamii tutafanya, ndio utaratibu. Kwa hiyo ndio tumeshaanzisha,
Marudishe kwa jamii.
ndio utaratibu wa Simba ulivyoanzisha. Wengine wote wanakopi wanaiga tu, lakini siku sahihi kabisa ni tarehe 3.
Mzee Mtitu.
Tarehe 3 ni Simba na APR, kwa taarifa ambazo zimetoka kwamba Simba wanaenda kujipima na APR ya Rwanda ambapo wameshindwa kuchukua ubingwa wa Kagame 2024 jana. Hii Simba ni kipimo sahihi kwa upande wao? Simba Day.
Labda unaweza usijue maana ya Simba Day ni nini. Kuna kitu kwa kujua wewe Simba Day kuna kitu wanagombea.
Ni siku ya kutambulisha kikosi chao kwa maana hiyo. Lakini pia ni kuonyesha kwamba wamejipangaje. Lazima mtafute
Ina maana kwamba siku hiyo tungewachukua Manyema hakuna shida.
Manyema.
Hata tungewachukua Manyema hakuna shida, kwa sababu ni siku yetu ya kukuonyesha kwamba tuna mchezaji gani kwenye klabu ya Simba.
Sasa kwa nini Mtibwa ambaye ameshuka daraja muonyeshe kwamba
Hatukuonyesha. Inawezekana kama amekosa sifa kwa watu walioomba.
ndio.
Na kwanza cha kwanza hebu kuwa na adabu na APR. APR kacheza fainali jana ya Afrika Mashariki na Kati. Sio, unaelewa? Kama tungekuwa kila mtu anachukua ubingwa basi tungekuwa tunatafuta anayechukua ubingwa, lakini mpira huko, lengo la Simba Day ni kuwakutanisha wana Simba wote katika siku moja. Lengo la kwanza kufurahia, lengo la pili kujuana, lengo la pili kujua wachezaji wao waliosajiliwa katika msimu ni wachezaji wapi. Kwa hiyo tafsiri ndani ya kichwa chako ya kusema lazima tupatikane bingwa ambaye atakuja kushindana pale tugombee kitu, mimi ndio nakuonyesha. Inabidi hata ningechukua timu ya waandishi wa habari inanitosha. Lakini angalia katika vilabu 58 kapata APR, huwezi kuona kwamba kapata upendeleo.
Sasa kwa nini? Kwa maana ni upendeleo, lakini si level yenu kucheza naye.
Yuko kila bingwa barani Afrika.
Sawa, lakini kwa nini hapa?
Unakubaliana yuko kila bingwa barani Afrika?
Ndio.
Anacheza na timu Tanzania?
Anatarajia kucheza na Azam.
Anacheza?
Mechi ya kwanza.
Sasa kacheza finali, kacheza na finali ya Afrika Mashariki na Kati, yuko kila bingwa barani Afrika. Bado hii timu inaiponza?
Kwa maana ni kipimo sahihi.
Sio kipimo sahihi.
Ndio.
Kwa sababu hatugombei kitu chochote. Sisi tu kwenye kuonyesha wachezaji wetu.
Sasa kwa nini sio kipimo sahihi? Alafu kusema kwamba hiyo ndio jibu ambalo
Ni sahihi. Okay, kwa nini kubali ni sahihi? Ni sahihi. Wewe kwa mawazo yako unataka tucheze na nani?
ni timu ambayo nyinyi kama Simba ambayo ni timu kubwa
Jibu swali langu. Wewe utegemea tucheze na nani?
Bana, ni asubuhi ya hapa stesheni na hivyo ndivyo ambavyo
Ngoja kwanza. Wewe utegemea nicheze na nani?
ucheze na timu ambayo wewe mwenyewe umeitaka.
tunatamatisha.
Hatutafutie bado tuna wiki moja nzima, tutafutie unayoiona wewe inafaa.
Nimekuuliza kwamba mimi nimekuuliza kwamba APR ni kipimo sahihi, ukaniambia kwamba ni kipimo ambacho ni kipimo.
Ni kipimo sahihi. Ni kipimo sahihi. Sasa nitafutie kwenye akili yako unaoona wao sio sahihi.